Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye chaneli yetu ya ABIDAK TV ili kuweza kufuatilia historia ya manabii. Leo tutazungumzia historia ya Nabii Idris. Kabla ya kuanza, tunakumbusha pia usisahau kusubscribe chaneli yetu kama ni mpya ili uweze kufuatilia historia za manabii. Tukianza na historia ya Nabii Idris. Nabii Idris ametajwa mara moja tu kwenye Qur'ani, hasa katika Suratul Maryam, na akamtaja Idris katika kitabu. Alikuwa msema kweli na nabii, na tukampandisha daraja ya juu. Nabii Idris alikuwa mjukuu wa Mtume Shis na alizaliwa miaka 100 baada ya kifo cha Nabii Adam. Alikuwa mtume wa tatu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume aliwalingania watu kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutotenda dhambi. Alikuwa mtu mwenye akili na alifundisha watu mbinu mpya. Alikuwa mtu wa kwanza kuanzisha uandishi na kuwaonyesha watu jinsi ya kupima mizani kwa mizani. Aliwafundisha mienendo ya sayari. Alikuwa mtu wa kwanza kutengeneza silaha za uwindaji na ulinzi, na pia alifundisha watu kushona. Wakati wa Nabii Idris alikuwepo mfalme katili ambaye alikuwa na udhibiti kamili juu ya maisha ya mali za watu. Siku moja mfalme huo aliondoka mji mkuu wake kwa safari. Akiwa njiani aliona bustani nzuri ambayo alilipenda sana. Akamwita mwenye shamba na kumwambia amkabidhi bustani hiyo. Mmiliki huyo ambaye alikuwa mcha Mungu alijibu kwamba kutokana na bustani hiyo aliipatia familia yake mahitaji na kwamba hataki kuwakabidhi. Mfalme alijitolea kununua, lakini mwenye nyumba ama mwenye shamba akakataa. Mfalme alirudi kwenye jumba lake akiwa na hali mbaya na hasira. Mke wa mfalme alikuwa mwanamke mwovu. Alipojua kilichotokea, alimshauri mfalme awaite baadhi ya marafiki zake wasio waaminifu ili watoe ushahidi mahakamani. Aliwataka waape kwamba mwenye shamba hakuwa mwamini wa kawaida tu, bali pia alikuwa akipanga njama dhidi ya mfalme. Wakati wa uongo hawa wakitoa ushahidi mahakamani, mmiliki aliitwa na kushtakiwa kwa uhalifu huu, ingawa aliapa kwamba hakuwa na hatia. Mfalme hakusikiliza na akamuua, kisha akampokonya mtu huyo shamba lake. Kuua huko kwa mfalme mchoyo kulimchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akamwamuru Nabii Idris kwenda kwa mfalme na kumwambia kwamba sio tu kwamba amemuua mtu mcha Mungu, bali pia ameiba ardhi yake na kuiacha familia yake bila hata senti. Nabii Idris pia aliamrishwa aambie mfalme kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu kwa kurudisha ufalme wake, kuharibu mji mkuu wake. Nabii Idris aliporipoti ujumbe huu kwenye kasri, mfalme alikasirika na kumwambia, ingekuwa bora kwako kuondoka kabla sijakuua kwa mikono yangu mwenyewe. Nabii Idris aliondoka, lakini malkia aliamua kutuma watu wamfuate ili wamuue. Nabii Idris alipofahamu kuwa maisha yake yalikuwa hatarini, kisha akauacha mji na kukimbilia katika pango la milimani, na malaika akamletea chakula. Alimwomba Mwenyezi Mungu akisema, ewe Mola, usilete baraka zako juu ya mji huu. Sala ya Mtume Idris ikajibiwa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ikamshukia mfalme. Alipoteza kiti chake cha enzi na kufa kifo cha aibu. Mji wake mkuu uliharibiwa. Ufalme umepita chini ya mkono wa mfalme mwingine katili miaka 20 iliyopita baada ya kutoweka Nabii Idris. Wakati huo hakuna hata toni moja la mvua lililonyesha na watu waliteseka sana. Walitambua kwamba saibu yao yalisababishwa na laana ya Mtume Idris na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikubali maombi yao na akamtuma tena Mtume Idris kwenye mji huu. Kila mtu alimzunguka na kuahidi kumtii na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaomba na ukame ukaisha. Nabii Idris aliwaongoza watu wake kwa miaka mingi. Alikuwa mtume ambaye alikuwa na heshima na mapenzi ya watu wake wote. Natumaini umeweza kusikiliza historia ya Nabii Idris. Tukutane tena kwa mara nyingine ili kuweza kufuatilia historia nyingine. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.